Bado tunaendelea kuzihesabu fahari za Tanzania kwenye maonyesho ya 49 kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba ambayo yameendelea kuchukua nafasi ama unaweza kusema yameendelea kushika kasi hapa kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ama unaweza kusema viwanja vya Sabasaba. Wahenga ama Waswahili wanasema kutembea bure si sawa na mkaa bure. Hapa mkononi kwangu nina unga wa mbaazi. Huu unga umetokana na tafiti ambazo zimeendelea ama zinafanywa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo hapa nchini Tanzania. Hawa banda lao linapatikana kwenye banda kubwa la Wizara ya Kilimo. Mtazamaji, hii ni Ndalini Media. Mimi ni Idi Nonga. Kwanza kabisa tumsikilize mkurugenzi mkuu wa TARI, yeye anatupitisha kipi ambacho amekiona ama kipi ambacho amekifahamu mara baada ya kutembelea banda hili kubwa la Wizara ya Kilimo.
Kama mlivyoona, TARI tumekuja kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu ambayo tunasema maonyesho ya Sabasaba Tanzania ni fahari ya Watanzania. Kwa nini ni fahari ya Watanzania? Ni mahali ambapo teknolojia zinakutana na watumiaji na baadaye sasa watumiaji wanaenda kuzitumia teknolojia na kuleta fedha mifukoni mwao na kufanya maisha yao yaendelee. Sasa sisi hapa kama mlivyoona tumekuja kuonyesha teknolojia tunazozifanya. Teknolojia zetu, kitu cha kwanza tunaleta teknolojia zinazotatua changamoto za wakulima, kuongeza tija, lakini pia kuongeza thamani, lakini na pia kupata masoko. Kwa mfano tumeangalia kuanzia kule mwanzo tulikuwa na Rafiki Planter ambayo kazi yake tunaitumia kurahisisha kazi ya kupanda mbegu, ambapo sasa tunaweza kupanda mbegu katika eka moja kwa kutumia saa moja tu na ni mtu mmoja, lakini kawaida watu hadi 16 wanatumia masaa 8. Kwa hiyo tumepunguza hiyo kazi na wanaendelea kupata fedha zaidi. Tumekuja mfano kwenye pamba pale, imeweza kuleta teknolojia ya kupanda kwa spacing ya 60 kwa 30. Zamani tulikuwa tunapanda 90 kwa 45, ambapo tulikuwa tunaipata miche 22,000 na kupata mazao ya kilo 1200. Sasa hivi tunapata mpaka kilo 2400 mpaka 2700. Kwa hiyo tumeongeza tija, lakini pia ina maana tumeongeza fedha kwa watu na maisha yao yameongezeka. Ukija huku mbele unaweza ukaangalia kwenye korosho. Sasa tunaongeza thamani ya korosho kuweza kutumia mabibo yaweze kupata waini, yaweze kupata ethanol, yaweze kupata pia juisi, vitu ambavyo zamani tulikuwa tunavitupa. Kwa hiyo tutaongeza fedha mifukoni mwa wananchi ambao walikuwa mwanzoni wanaona mabudio kama ni takataka tu. Bado tuna product nyingi, mmeangalia kwenye mihogo pale, mihogo ambayo kazi yake ilikuwa ni kuchemsha tunakula, lakini sasa unga wa muhogo unatengeneza mikate, unatengeneza pia biskuti, lakini pia unatengeneza ujilishe ambao unachanganywa na mazao mengine. Kwa hiyo mimi niwape hamasishe watu wote, njoni katika mabanda ya TARI. Kama mnavyoona watu wako wengi wanapata elimu, ili kusudi tuweze kutumia elimu ya taasisi yetu kuongeza vipato yetu na kuinua maisha yetu.
Mara baada ya kumsikiliza na kumtazama mkurugenzi mkuu, sasa tuwasikilize na kuwatazama watafiti wao wanasemaje ama wametuandalia nini.
Kwa majina naitwa ndugu Mgaya Athumani Maumba, mtafiti kutoka kituo cha utafiti cha TARI Mlingano, ambapo ni miongoni mwa vituo 17 vya TARI. Lakini kituo cha TARI Mlingano kimepewa jukumu la kitaifa kupima afya ya udongo, kufanya tafiti za mazao ya mkonge, lakini pia hali kadhalika kwa sababu kituo cha TARI Mlingano kiko maeneo ya Tanga ambako wanahusika sana na kilimo cha matunda na viungo. Kwa hiyo pia kina jukumu dogo la kufanya tafiti ya mazao ya viungo pamoja na matunda. Katika maonesho haya ya Sabasaba tumekuja na teknolojia mbalimbali ikiwemo aina za udongo kuu zinazopatikana hapa nchini kama zinavyoonekana, lakini sio tu kuonesha aina za udongo bali mahusiano ya aina ya udongo na kiasi cha virutubisho kilichopo ndani ya udongo. Kwa mfano, katika kila udongo unaoona hapa una kiwango chake cha uchachu, tunaita soil pH. Kwa hiyo wakulima wengi wanakuambia udongo wangu ni kama huu. Kwa hiyo kwa haraka tuna ramani hapa ambayo inaonyesha viwango vya hicho uchachu wa udongo kwa nchi nzima. Tutamwambia udongo wako utakuwa na uchachu unaolingana na hali hii. Lakini pia hiyo soil pH ni kama kitangulizi ambacho kinatusaidia kwa wakulima kwa haraka haraka kumwambia ni aina gani ya mbolea anaweza akatumia na ni kiwango gani cha mbolea au mazao gani Yanakubaliana kutokana na hiyo aina ya uchachu. Lakini pia TARI Mlingano ndio tuna maabara kuu ya kitaifa ya upimaji wa udongo. Na maabara hii hivi karibuni imepewa fedha nyingi na serikali, imefanyiwa ukarabati na imewezeshwa ili ipate ithibati, itakuwa inafanya kazi zake katika kiwango cha kimataifa. Kwa naweza kuwakaribisha wadau wote wenye shida ya kupima afya za udongo ili kuweza kuwekeza au kulima kwa tija. Katika upande wa kilimo cha mkonge tuna mbegu ya mkonge ambayo hii ni hybrid inaitwa H11648. Ni mbegu ambayo imezalishwa na kituo cha TARI Mlingano na ni mbegu ambayo kwa sasa inalimwa nchi nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mbegu ambayo ina tija kubwa, ina uzalishaji mkubwa, ukiitunza vizuri unafikia mpaka tani 5 kwa hekta moja. Mbegu hii ina uwezo wa kuishi miaka mingi ukilinganisha na zile mbegu za asili za zamani, ambayo hii itaishi mpaka miaka 16 na unaanza kuvuna baada ya miaka 3. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkonge ni zao ambalo ni uhakika wa fedha kwa mkulima kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni zao ambalo lina uwezo mkubwa wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, hali ya ukame, lakini vile vile katika mauzo yake yako wazi zaidi. Mbali na mkonge, nimesema tuna mazao ya viungo na matunda. Hapa tuna michungwa, tulikuwa na miembe, tuna miti ya pasheni, tuna mikomamanga, lakini pia tuna miti ya viungo kama iliki, mdarasini, karafuu na mti mmoja maarufu huu wa kiungo unaitwa allspice. Mti huu unaitwa allspice kwa sababu wenyewe Mwenyezi Mungu ameujalia una sifa ya harufu ya zaidi ya viungo vitatu. Ndani yake utasikia kuna harufu ya mdalasini, karafuu, iliki na vitu vingine. Kwa hiyo unaitwa allspice au kwa kitaalamu unaitwa Pimenta dioica. Mbali na kuwa ni mti wa kiungo, lakini katika matumizi ya kibinadamu una manufaa makubwa katika afya ya wanadamu. Mti huu unatumika katika kusaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni, kuondoa ubaridi na homa homa za jioni. Ukitumia kama chai unaondoa maumivu ya kichwa, na ukichanganya na kwa mfano na tangawizi unasaidia vile vile kuondoa cholesterol mwilini, kwa hiyo kupunguza matatizo ya shinikizo la damu katika mwili.
Asante, naitwa Teresia Jacob. Mimi ni mtafiti na mtaalamu wa sayansi ya teknolojia na chakula na niko Post Harvest. Na hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba tumekuja kutoa elimu mbalimbali kuhusu teknolojia ambazo tunazitafiti na ambazo zinawasaidia wakulima kwenye mambo mbalimbali. Mfano hapa kwenye meza yetu tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumezitafiti na ambazo tumezizalisha kwa ajili ya kuwaelimisha wadau wetu mbalimbali namna ya kuongeza thamani kwenye mazao ambayo tunafanyia utafiti. Kwa mfano hapa tuna unga ambao umetokana na mazao mbalimbali. Tuna unga wa muhogo, unga wa mtama, tuna unga wa soya, mbaazi, choroko, uwele na huu unga ambao umetengenezwa hapa kuna wa viazi lishe pia ambao unaweza ukatumika kutengeneza bidhaa zingine. Wadau wengi wamezoea kula vitu vinavyotokana na ngano peke yake, lakini kumbe huu unga ambao umeongezwa thamani hapa unaweza ukatumika kutengeneza bidhaa za mwisho ambazo tunasema ni bidhaa ambazo zinaweza zikakaa sokoni, zinaweza zikakaa kwenye supermarket kama ambavyo tunazo hapa. Hapa tuna biskuti mbalimbali, tuna tambi, lakini pia huu unga unaweza ukatumika kutengeneza keki, mikate, unaweza ukatengenezea chapati, inategemea wewe unataka kutengeneza nini kwa wakati huo. Kwa hapa tuna biskuti za mtama, lakini tuna biskuti za mbaazi, tuna biskuti za unga wa muhogo, tuna tambi za mbaazi, tambi za unga wa choroko, lakini pia tuna tambi za kunde na biskuti za unga wa soya. Kwa hiyo hapa Sabasaba tunatoa elimu ya namna watu ambavyo wanaweza wakaongeza thamani mazao tunafanyia utafiti wakapata hizi bidhaa kwa mfumo mwingine.